Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, leo hii nakuletea simulizi inayoitwa Mayowe. Simulizi hii Mayowe inamhusu kijana mmoja aitwaye Mbwengo. Naam, watu walianza kumiminika kwa wingi kuelekea katika nyumba ya Mbwengo ili kushuhudia kipi hasa kilichokuwa kikijiri. Haikuwa shaka kuwa mayowe mengi yalikuwa yamesikika na kila mmoja alikuwa macho wakati ule, na kila aliyekwenda alihakikisha amebeba panga, rungu, shoka, kisu au wale dhaifu walikuwa wamebeba mawe ili tu kumnusuru kijana Mbwengo dhidi ya hatari iliyokuwa ikimkabili. Baada ya kufikia ile nyumba na kuizingira, palikuwa kimya kana kwamba hakuna kilichotokea, na hata taa za ndani zilizimwa, kitu ambacho haikuwa kawaida ya Mbwengo anapokuwepo. Mmoja wa watu waliokuwepo pale alijitolea kumuita mwenyeji huyo kwa sauti ya juu, na baada ya dakika moja ukimya alijibu na kuuliza ni nani alikuwa akibisha hodi. Ni sisi majirani zako, umepatwa na nini Mbwengo? Yule jamaa aliuliza. Mwingine akasema uko salama? Jamaa akasema naam. Akamuuliza tena uko salama? Akasema ndiyo niko salama. Akasema umepiga mayowe kwa nguvu ndio maana tumekuja kukusaidia. Sasa kuna mtu alijaribu kuharibu dirisha ili aingie ndani ndipo nikapiga mayowe. Pole sana Mbwengo, lakini bila shaka wewe na mali zako mko salama. Akasema ndiyo niko salama kabisa. Mbwengo alijibu kutokea ndani na akasikika akifungua mlango, lakini mjumbe wa mtaa akamzuia. Kama uko salama lala tu, hakuna haja kutoka. Sisi tunaondoka, ila ikijitokeza tena hiyo hali upige mayowe tena, sawa? Sema sawa mjumbe, nitafanya hivyo. Asanteni sana jamani. Watu wakatawanyika kurejea majumbani mwao. Hiyo ilikuwa saa 5:30 usiku, na baada ya dakika 40 mtaa mzima ulikuwa kimya, watu wakiwa wamejipumzisha au wakiwa wametulia. Hali ile ya kusikika mayowe ya kuomba msaada ilitolewa na Mbwengo iliendelea mara kwa mara, na sasa iliwekwa mtego ili kubaini ni mwizi gani alikuwa na ujasiri wa kujaribu kumuibia Mbwengo kila siku, huku akiziacha nyumba nyingine na tena bila woga kwamba huenda angewekewa mtego kukamatwa. Mwenyekiti aliwaita wajumbe wake na kukubaliana waweke mtego maalum ili wamkamate wa mwizi asiye na aibu ambaye alikuwa akimsumbua Mbwengo na kumnyima amani kila uchao. Katika kikao hicho ambacho kilihudhuriwa pia na Mbwengo, watu walijaribu kushindana kwa hoja. Ndipo akaibuka mjumbe mmoja ambaye alipendekeza aitwe mganga wa kienyeji ambaye angetatua tatizo hilo kirahisi kuliko kuwapotezea watu usingizi wao kwa kulinda nyumba ya Mbwengo. Wengine waliunga mkono wazo hilo, lakini wengine wakagoma kwa maelezo kwamba ni mapema mno kuamini jambo la ushirikina. Kwa upande wake Mbwengo aliomba wajumbe waache alishughulikie jambo hilo kifamilia, kwani alisema anahisi ni mizimu ya kwao inayomsumbua na kwamba alipaswa kwenda kijijini kwao kwa ajili ya kufanya tambiko. Kwa shingo upande, wajumbe walikubaliana naye na wakamchangia pesa ili aende huko. Akajipatia jumla ya shilingi 70,000 na kesho yake akaelekea kijijini kwao. Katika muda aliokuwepo kijijini hakukusikika chochote, japo nyumba yake ililindwa kama mwanzo na wananchi wa ule mtaa. Baada ya muda alirejea, na usiku wa siku hiyo alivyorejea, mayowe makubwa yakasikika. Kwa kuwa watu walishazoea hiyo hali, hawakujishughulisha nayo, lakini kesho yake wajumbe wa mtaa walimuita tena ili awajulishe imekuwaje, tambiko alikukubalika. Yeye alisema kuwa isingewezekana kuwa mapema hivyo, bali mizimu hufanya kazi baada ya siku 3 ndipo tatizo lingekwisha. Wakakubaliana ibaki hivyo na wakampa pole nyingi kwa mkasa wa kutembelewa na mgeni asiyeonekana. Hata hivyo, zaidi ya siku 7 zilipita na hali ikaendelea kuwa hivyo tena, mayowe yaliongezeka maradufu na kuchafua hali ya utulivu ya mtaa. Mwenyekiti wa mtaa alivumilia akashindwa, na ndipo alipoamua kumuita Mbwengo na kumtaka ahame huo mtaa wao haraka. Mbwengo aliomba radhi kwa kuwa ilikuwa ni swala lilokuwa nje ya uwezo wake. Hata yeye hakuwa akipenda kupiga mayowe ya kuomba msaada, bali ilitokea tu baada ya kutishwa na ile hali. Wajumbe wote walikubaliana naye, lakini mmoja wao akaomba akalale kwa Mbwengo walau siku 3 ili kumsaidia kama ingetokea tatizo. Kikao kikaamuru huyo mjumbe akalale kwa Mbwengo siku ya kesho yake. Hata hivyo, kabla wajumbe hawajatawanyika, alifika Kibeku, msichana ambaye alikuwa na tabia za umbea hapo mtaani, akiwa ameongozana na msichana alionekana mgeni machoni pa wengi. Wakawasalimia wajumbe wote na kuketi. Mwenyekiti akawaomba wapishe kidogo wamalize kikao, lakini Kibeku hakukubali. Hata hivyo, Mbwengo alionyesha kushtushwa mno na ujio ule. Mwenyekiti, ujio wetu unahusiana na kikao hichi, tafadhali tunaomba utusikilize. Ehe, zungumza. Mwenyekiti, nimejua tatizo la Mbwengo kupiga mayowe. Tatizo ni huyu msichana, Kibeku alizungumza. Huyo msichana kwanza ni nani huyu? Huyu msichana jina lako nani? Hebu tuambie, mwenyekiti alioji. Huyo ni mke wangu, Mbwengo alijibu akiwa amejinamia kwa aibu. Mkeo? Watu wote isipokuwa yule msichana na Kibeku walistuka. Ndiyo, huyo ni mke wangu, jina lake siwajibu. Umeoa lini kwani? Mwenyekiti aliuliza. Nimeoa mwezi uliopita huko kijijini kwetu. Sasa mbona hukutoa taarifa kwamba unaishi na mtu nyumbani kwako? Nisamehe sana mwenyekiti, sikutaka kukusumbua.
Kunisumbua vipi na ndio kazi yangu pia kujua idadi ya watu wa hapa. Je, angefariki huyu ungekuwa mgeni wa nani? Nilijua nitakwambia mwenyekiti. Eti ulijua utaniambia lini? Ehe, binti karibu sana. Asante. Hebu tuambie, mbona mmekuwa wasiri sana kuhusu ujio wako? Mwenyekiti alizungumza akimtizama Siwajibu na kumtulizia macho. Ni yeye alisema hataki watu wajue mambo yake. Nilijitahidi kumwambia waeleze, lakini akanikatalia. Ndipo aliponiambia kuwa akinitambulisha kwa uongozi wa kijiji, wanaume wenzio watamuibia. Watu wote hapo wakacheka na Mbwengo akajinamia kwa aibu. Ni mume wako wa halali au mmeibana tu? Ni halali kabisa, na wazazi wetu na ndugu wanajua. Mwenyekiti, huyu Siwajibu huenda ana siri ya mayowe ya mumewe. Mjumbe mmoja alidakia na Kibeku akacheka kimbea. Mwenyekiti, huyu Siwajibu alinifuata leo asubuhi, akaunga urafiki na mimi, akajitambulisha kwangu, kisha nikambana kwa maswali we mpaka nilipoyachimbua chimbu chimbu mambo yote. Kibeku alijibu huku akibinua vidole na mdomo wake kwa madoido. Ehe, kikao chetu kinataka kufahamu sababu ya yote hayo, mwenyekiti alimuhimiza Kibeku. Siwajibu aliniambia kuwa yale mayowe ambayo huwa anayatoa Mbwengo ni kutokana na kuyafikia madafu pale anapokuwa mnazini akiyaangua, basi hupiga mayowe na huanguka mpaka chini ya mnazi. Kwa kifupi, hakuna karaha katika mayowe ya Mbwengo, bali ni raha tu. Kibeku alizungumza kwa madoido na watu wote wakacheka. Ah, mzee, kumbe huwa unafurahia tu. Nikajua labda. Mwenyekiti aliongea na watu wote wakacheka, huku Mbwengo akiwa amejiinamia kwa aibu. Unaona sasa matunda ya kuchelewa kuoa. Haya, uje baadaye nikufunge kifaa cha kuzuia kelele. Mjinga sana wewe. Sisi tunajua unakaribia kufa bwana, kumbe unafurahia. Mjumbe mmoja alizungumza kisha akacheka na mwenyekiti akakifunga kikao, huku kikao hicho kikitawaliwa kwa kicheko. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya leo ambayo inaitwa Mayowe. Tukutane katika simulizi nyingine wakati mwingine. Nikutakie usikilizaji mwema. Ni mimi msimulizi wako Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Tuwasiliane zaidi kupitia namba 0715 43 97 40. Asante.